Asalamu alaikum President. Kidogo hatimaye nafikiri pressure sasa imepungua, tumeshajua ni nani tunaenda kukutana naye, tutakuwa na wakati gani. Nafikiri wengi tulikuwa tunataka kujua ni yupi atakuwa kinara kwenye eneo lile la juu. Tumeshamjua. Kwanza kwa maoni yako, ni kundi la namna gani?
Mimi naona ndo ukitazama kwenye makundi nafikiri kundi letu ni gumu. Naweza compare na kundi A. Kundi A inaweza pia likawa ni moja katika makundi magumu sana. Una Mamelodi Sundowns, una Pyramids, una TP Mazembe. Shuf. Hapo hapo kwenye nafasi mbili za juu ni balaa. Upande wetu sisi naona Al Ahly kama bingwa mtetezi. It's a very good experience kwetu kwa kupata nafasi ya kucheza na bingwa mtetezi. Ni kipimo kizuri pia kwetu kuona jinsi gani tumegrow kama football club. Nampa nafasi Al Ahly kama bingwa mtetezi, lakini naona pia chances za sisi kuwa katika nafasi ya pili. Naona pale Shabab Belouizdad kutoka Algeria, Medeama kutoka Ghana, timu zote nzuri, na sisi Young Africans. Naona ni moja katika makundi magumu, lakini Young Africans tunatakiwa sasa tuweke jitihada ya kuwa katika timu mbili za juu zitakazokwenda kwenye hatua ya robo finali.
Kwa namna ambavyo tumejipanga Mr. President, msimu uliopita tulikuwa katika hatua ya finali, tuliweka standard kubwa ambayo pengine ni ngumu kuitimiza kwenye ligi ya mabingwa. Unafikiri kwa maana ya wapinzani ambao tunakutana nao, investment ambayo umeifanya na malengo yako, ukiacha ugumu ambao umeuongelea, ushindani utakuwa ni wa namna gani?
And 24. Yeah, I mean, mimi naiona ni nafasi nzuri ya kwetu kwanza kujipima, kujua level yetu imefika wapi, lakini wakati mzuri sana pia kuona hizi timu ambazo zimefanya makubwa na zenyewe pia ziko mbali kiasi gani kutoka kwetu. Mimi kwangu naona this is a very good step of learning. Tunaweza tukasogea mahali tukafanya proper analysis ya kwamba tuko imara kiasi gani au kama kuna udhaifu, udhaifu ni mdogo kiasi gani au ni mkubwa kiasi gani. So tunaenda kwenye makundi, tumeshaona safari ya kwenda Algeria, tunarudi tena baada ya kucheza na USM Alger finali, safari ya kwenda Egypt na safari ya kwenda West Africa, kwenda Ghana. Na katika hali ya kawaida kwenda North Africa mara mbili, unakwenda West Africa mara moja. Good destinations zote mbili, good football destinations. Mimi naipa nafasi klabu yangu ya Young Africans kuwepo katika nafasi mbili za juu.
Tulienda Algeria President, tunarudi tena Algeria. CR Belouizdad, ni experience ya namna gani inakuja kichwani?
Shabab Belouizdad ni moja katika klabu kubwa pale na wamefanya vizuri last season, wao ndo mabingwa wa Algeria. It's not gonna be easy. Tulicheza pale finali, tulipata matokeo pale Algeria 1-0 mechi ya finali. Tufanya vizuri sana. Unfortunately hatukuweza tukuwa mabingwa, lakini tunaporudi tena Algeria tunarudi tukiwa na tahadhari kubwa. Na lakini malengo ambayo tukiyaweka tunaweza kutafuta matokeo na tukapata matokeo pale. The very good thing is in terms of football kuna hamasa kubwa, lakini kwenye pitch pale ni wanaume 11 juu ya 11, na definitely tukicheza karata zetu vizuri tunaweza kuvuka kwenye hatua inshallah.
Tunahitaji alama 9 nyumbani. Wanasema ni strategies za group stage. Kuna kigogo kama El Ahly, alama 9 nyumbani, inahitajika nguvu ya ziada President.
Inahitajika nguvu ya ziada. Na very fortunate tumekuwa pia na culture tofauti sisi Young Africans. Tumekuwa na culture pia kushinda ugenini. Hesabu za mwaka jana, finali tumeshinda ugenini, semifinal tumeshinda ugenini, yes, quarter final tumeshinda ugenini, naanza na finali tumeshinda ugenini, semi tumeshinda ugenini South Africa, quarter ugenini Nigeria, group stage tumeshinda Congo, yes, Mazembe.
Mazembe tumepata sare na Bamako.
Tumepata sare na Bamako, tumefungwa na Monastir, tumeshinda Club Africain, tumeshinda Zalan. Nini maana yake? Maana yake tuna trend nzuri sana kushinda pia ugenini. Usishangae pia tukaenda kwa baadhi ya mechi tukaenda kutafuta matokeo pia ugenini.
Tusibweteke tu na 9 points ambazo ziko hapa Tanzania. Tunaweza pia kupata nafasi ya kusukuma kupata matokeo kwenye mechi za ugenini.
Okay, asante sana President. Huyo ni president wa klabu ya Young Africans. Nafikiri tutaendelea kuongea mengi zaidi kwa namna muda ambavyo tutazidi kwenda. Nataka niongee na mzee wetu hapo Andre Mtine, ana historia kubwa. Mr. CEO, pressure imepungua.
There's no pressure.
Okay.
We know all these teams are good teams, and whatever you do, you'll play one of them.
Okay. Okay.
So I'm delighted to know who our opponents are.
We are getting back to Algeria. The atmosphere in Algeria. You remember last time we won 1-0 on the final. Sierra Beelzebub, for another time we are going there. What experience that we are going to have?
Firstly, I've been to Algeria to play against both teams.
Okay.
And they are two different teams in terms of culture, if you like. So Belouizdad are more calm. Yes, they have supporters, but they are more calm. That's the comment I'll make.
We are going to face Al Ahly, one of the best team in Africa, for many years. We are going to face them here. What type of match that will be?
I'm really looking forward to this match because it gives us an opportunity to show the world who we are. And secondly, playing in Egypt is also going to be a tremendous experience with that crowd, etc. You know, it's electric. I'm really looking forward to it. I'm not afraid, but I'm looking forward to all these fixtures.
In general, a comment about the group?
It's fair.
It's fair group?
It's a fair group for Yanga, I think. What we need to do now is do the work on the pitch.
Quarterfinals, do you think how
Inshallah.